Za wanasheria wetu wakishirikiana na wanasheria wa serikali ya Afrika Kusini jana walishinda kesi na ndege hiyo imeachiwa. Na jana imeruka kutoka uwanja wa Oliver Tambo na ikatua kwenye majira ya saa 1:30 kwenye uwanja wetu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam. Mali yetu imerudi na wanasheria wanaendelea sasa kushughulikia hukumu iliyotolewa na jaji kwamba baada ya kuiachia ndege, lakini kuna gharama ambazo aliyetushtaki atahusika nazo. Watazifanyia kazi na tutaendelea kutoa taarifa kadiri ambavyo wanavyotupatia nini kinaendelea. Ndege iko huru, na leo kwa sababu ilikaa kama muda wa siku 8, asubuhi walianza kuikagua kagua. Haina madhara yoyote kwa sababu imeruka vizuri na imefika vizuri. Tunatarajia majira ya saa 9 itaingia kwenye ruti za kawaida na kuanza kuruka. Kwa mujibu wa ratiba, ilikuwa inatakiwa kesho iruke kurudi Afrika ya Kusini, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba sasa hivi nchi ile kuna fujo kubwa inaendelea ya vijana ambao wameamua kuchukua mamlaka mikononi. Kwa hiyo tumeona kwamba hatuwezi kuwapeleka abiria kwenye eneo ambalo tunajua maisha yao yako hatarini. Tunaomba muendelee kuvuta subira. Tutasitisha kwa muda hadi hapo serikali itakapofanya mawasiliano na serikali ya Afrika Kusini ili kuhakikisha kwamba usalama wa abiria tutakaowabeba, lakini pamoja na usalama wa chombo chetu, tutapewa garantii ya kimaandishi kwamba abiria watalindwa na chombo kitalindwa. Ndio tutawapa taarifa tuanze tena kuruka kwenda Afrika ya Kusini. Lakini biashara itaendelea. Kuna taratibu zingine ambazo tumeanza kuzifanyia kazi leo ili kuhakikisha kwamba abiria kutoka Afrika ya Kusini na kwenda wataendelea kupelekwa na shirika letu la Air Tanzania kupitia kwenye ndege zingine, kwa sababu hatuwezi kuiacha ile ruti. Tumeshakabidhiwa, basa imesainiwa. Hili ni tufani tu, na nyinyi watu wa mamlaka ya hali ya hewa, hali ya hewa ikiwa mbaya, si mnasema ndege ichelewe kuruka kidogo ili mambo yakae vizuri. Kwa hiyo tumechelewesha kidogo ya Tanzania ili mambo yakae vizuri. Niona nitoe taarifa hii kwenu, lakini pamoja na kwa Watanzania, na nina imani sasa hivi nimeshapeleka taarifa hiyo bungeni. Naibu Waziri Mheshimiwa John Kwandikwa ataisoma kwa niaba yangu bungeni ili kutoa taarifa katika muhimili wa bunge.